Hii ni KBTV Online. Baki nasi.
Naam, hali gani ndugu wapendwa watazamaji wapendwa wa KBTV Online. Kwa wale Waislamu asalamu alaykum, kwa Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mara nyingine tena tupo katika updating za KBTV Online na huyu hapa sio mwingine ni B Just Pro. Ya leo tuna news ambayo tunakwenda kukuachia, na kama ni mara yako ya kwanza kupitia channel yetu ya YouTube, basi usikose ku like, comment and share, na pia bonyeza kitufu cha alama ya kusubscribe kama kengele ili uwe wa kwanza kupata news zetu kila zikiuploadiwa. Ya, na pia leo nakwenda kukupatia news ambayo ulikuwa hujui, na ndio kazi yetu sisi kama KBTV kukupatia kitu ambacho kinajiri au ambacho kipo nyuma pazia. Na Donald Trump, rais wa Marekani, ataka kuchukua Canada kuwa state ya United States of America. Ya ifahamike kuwa Canada ni nchi ya pili kwa ukubwa duniani, ya ikiongozwa na nafasi ya kwanza ikiongozwa na Russia, nafasi ya pili ikishikiliwa na yenyewe Canada, ya tatu ikishikiliwa na United States of America. Sijui kuwa United States of America inaweza kuchukua Canada kuwa sehemu ya state za Marekani. Ifahamike kuwa Canada ni nchi ya pili duniani kwa ukubwa, ya namba moja ikiongozwa na Russia, namba tatu ikishikiliwa na United States of America na namba nne ikishikiliwa na China kwa Canada. Ila ifahamike kuwa ya nchi ambayo inaongoza kuwa na watu wengi duniani kwa sababu imeshikiliwa, nafasi ya kwanza imeshikiliwa na China, nafasi ya pili ikashikiliwa pale na India, na nafasi ya tatu inashikiliwa na United States of America, nafasi ya nne akachukua Indonesia. Na hilo ni swali lako au ni swali langu kukupa wewe kama mtazamaji wa KBTV Online ya kuwa unafikiriaje ama unatazama ama una mtazamo gani ya kuwa itakuwaje United States of America ama Donald Trump kuichukua Canada, kuichukua kuwa nchi ya au kuichukua kuwa nafasi ya United States of America, iwe state ya Marekani. Na wewe kama mtazamaji wa KBTV una comment gani ama una neno gani la kuongezea hapo ili tuzidi kuwa sambamba na tuzidi kuweka wazi kwa United States au maneno ya Trump tunanukuu maneno ya 50 ya na ikienda kuongezeka Canada inakuwa ni state ya 51. Kwa sijui kama Donald Trump ataweza kuiongoza Canada kuwa kama vile state, kwa sababu Canada ni nchi kubwa kuliko United States, japokuwa United States anamshinda raia ya United States anashikilia nafasi ya tatu bora kuwa na raia wengi ulimwenguni, na Canada hayupo kwenye top 5 ya nchi kubwa au tuseme kwenye nchi ambazo zinaongoza population duniani. Kwa hiyo inakwenda kutuambia kwamba ni maswali au ni kumsikilizia Justin Trudeau ya kuwa Canada ni nchi kubwa kuliko Marekani. Maybe kwa sababu United States of America ni nchi ya tatu kuongoza kuwa na raia wengi duniani, ya ikiongozwa nafasi ya kwanza ikishikiliwa na China, nafasi ya pili ikishikiliwa na India. Kwa pengine haichukue, ila ni maneno ya Trump. Sijui wewe kama mtazamaji wa KBTV unatuambia nini au unaweka comment gani? Naomba kama una maneno ya kuongea basi tukutane kwenye comment section, basi tutakusikiliza na tutaenda kujua kipi ambacho tunaweza kufanya au kile ambacho kitakwenda kujiri mbele ya safari. Na nchi ya Canada si mwingine tena ni Justin Trudeau, ya ndiye rais sasa hivi wa nchi ya Canada, na anakwenda kutuweka wazi au tutakwenda kusikia majibu yake ambayo amekwenda kujibu ama amekwenda kumjibu rais wa nchi ya Marekani Donald Trump. Ya alikwenda kumpa majibu kufuatana na maneno ambayo alimwambia kuwa anataka aichukue nchi ya Canada kuwa miongoni mwa state za United States of America. Kwa tuwe pamoja au usituache, ya zidi kudondosha makomenti hapo. Hey, yes, ili tuzidi kuwa sambamba kama minister wa Canada au President Justin Trudeau ajibu Donald Trump kuwa hawezi kuchukua Canada. Anamaanisha kuwa hawezi, anasema kuwa hawezi kuchukua Canada. Sijui kwamba anataka kumaanisha nini, uchumi au ni kwa sababu Canada ni nchi kubwa au ni kwa sababu gani mpaka Justin Trudeau aseme kuwa mjibu Trump kuwa hawezi kuichukua Canada. Basi tukutane kwenye comment section, tutaongea mengi nao. Usikose kusubscribe, like, comment and share, na tunashukuru kwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Tumekwenda kumaliza kipindi chetu, na Mungu akubariki na asante kwa usikilivu wako mwema. Welcome.